Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunataka kujifunza unabii wa maandiko matakatifu. Haleluya! Siarimate masi. Lori pai God masi. Haleluya daila isika. Naamini, tuamini na tuombe. Baba utukuzwe kwa kuwa umenituma duniani, nami naitenda kazi yako. Yale mapenzi niyatendayo siyo yangu, bali ni yake yeye aliyenipeleka. Kwa namna hii nawaambia walimwengu ya kwamba we u ndani yangu, nami ni ndani yako, nami ni mzabibu, nao ni tawi. Kila atakayekaa ndani yangu, nami nikae ndani yake, kama vile tawi likaavyo na mzabibu, atapata rehema, naye atapata kurithi ufalme wa mbinguni. Tazama, mimi nimekuja duniani ili niweze kuwatoa nyumbani kwangu. Na kila aniaminie hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Nami nitamtoa nyumbani kwangu kila mmoja atakayeyafuata amri zangu. Maana anipendaye atazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye Baba atampa Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumjui wala haumuoni, lakini ninyi mmemuona, nanyi mmesikia kutoka kwake, naye amewaambia habari zake za utakatifu. Haleluya, dresai dresika, lori pai kari masika. Haleluya, dresai God masi. Haleluya, haleluya. Shalom wapendwa katika Kristo, ni wakati mzuri na ni neema kubwa ya haleluya. Naingia kwenye unabii moja kwa moja. Tunafumbua unabii wa Danieli 12. Danieli 12 nasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Haleluya. Nasema wakati huo Mikaeli atasimama. Hapa ndo maandiko peke yake anamtaja malaika Mikaeli. Nataka nikueleze kitu kikubwa kwa nini Mikaeli ametajwa nyakati za mwisho Mikaeli atasimama. Lakini muda wote kabla ya siku za mwisho Gabrieli ndiye amekuwa akisimama. Kwa sababu gani? Na pia inaongezea jemedari mkuu. Haleluya. Kwa hiyo Mikaeli kusimama nyakati hizi za mwisho, Mikaeli na Gabrieli. Kwa nini kwa maandiko na hawa malaika wawili wanafanya kazi kubwa? Tunamuona kwanza Mikaeli husimama upande wa Yeshua wa mataifa. Wakati wa utendakazi wa Bwana Yeshua Kristo wa mataifa, Mikaeli ndo huwa utenda pamoja naye. Mikaeli ndio hufanya ishara na maajabu. Lakini wakati wa Yeshua wa Nazareth ni kuhani mkuu. Kwa hiyo kuhani mkuu katikati ya malaika ambaye ni malaika Gabrieli ndio hushuka akatenda kazi. Sasa tuone ni wapi ambapo malaika Gabrieli alishawahi kushuka. Tunaona katika Mathayo 1:20 anamtokea Yusufu ndotoni kumweleza kuzaliwa kwa mwana wa Adamu. Kila mwana wa Adamu akishughulika duniani, anasema malaika watamhudumia, na ndio hawa ambao unasikia akitajwa Mikaeli anapaswa kuhudumu siku za mwisho. Na atahudumu na nani? Atahudumu na siri ya Mungu ambaye ni mwana wa Adamu. Gabrieli alihudumu na yule mwana wa Adamu, ndio maana Biblia ikasema malaika watakuhudumia. Sikiliza kitabu cha Mathayo 1:20 uone jinsi Gabrieli anafanya kazi yake katika ukombozi kwa mwana wa Adamu wa kwanza, kama ilivyo desturi ya mbinguni. Haleluya. Mathayo 1:20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunaona malaika akitokeza. Huyu malaika hujaambiwa jina ni gani, lakini katika Luka 1:10 mpaka 19 utapata jina lake. Haleluya, pai kaimasi. Maana huyu malaika pia ndiye alimtokea Mariamu. Luka 1 kuanzia 10 nasema, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume, sikiliza, upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Kwa nini Gabriel hakusimama upande wa kushoto? Wa kushoto ni upande wa Mikaeli, na Mikaeli ni Kristo wa mataifa, ndiye anayetumika na Mikaeli. Lakini Gabrieli alitokeza amesimama upande wa kuume.
Yaani amesimama mkono wa kuume wa madhabahu. Madhabahu ni Mungu, kwa sababu anawakilisha kuzaliwa kwa mwana wa Adamu, ule mzeituni usimamao mkono wa kuume wa Mungu. Ndio maana Gabriel alimtokea Zekaria akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa madhabahu. Zekaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe wengi, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. 19 inasema, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli. Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Haleluya. Umeona Gabrieli anaandaa Mesihi wa kwanza, yule Kristo alitumika sana na Gabrieli. Ndio maana Gabrieli alijifunua paka sura yao, maana Gabrieli ni wa rangi ya kizungu. Gabrieli ana rangi ya mzungu. Niliwaambia kuna malaika wazungu na weusi. Ndio maana Gabrieli alimtokezea yule, maana rangi zao zinafanana. Zekaria alikuwa ni mzungu, rangi zao zinafanana. Na akamwambia, mimi ni malaika Gabrieli, nimetumwa kukuletea ujumbe huu wa kuzaliwa. Haleluya. Na tena maandiko yenyewe inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli, hiyo 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa, sikiliza vizuri, alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Mna malaika Gabrieli pia alimwambia Mariamu, tazama utapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani Gabrieli ndiye anawatokea. Maandiko anasema Zekaria alipomwona alifadhaika, maana alimuona malaika kweli, malaika wa Bwana mwenyewe, akamwambia mimi ni Gabrieli. Haleluya. Maana ndio maana sasa Gabrieli alitumika nyakati za ukombozi wa kukuja kwa mwana wa Adamu wa kwanza Torati. Lakini malaika sasa Mikaeli anasema, na itakuwa siku za mwisho ndio Mikaeli atatokeza, ndio Mikaeli anatumika. Ndio maana unasikia wakati huo wa mwisho Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Tumemwona Mikaeli anasimamia huku Kristo wa mataifa. Sasa huyu Mikaeli, huyu malaika Mikaeli. Utathibitishaje huyu Mikaeli atasimama nyakati za mwisho? Kwa sababu hapa Danieli haijaguzia nyakati za mwisho, imesema tu wakati huo malaika Mikaeli atasimama. Question, ikiweka koma, jemedari mkuu. Jemedari mkuu anasimama. Jemedari mkuu ni amiri jeshi mkubwa, yani ni commander in chief. Commander in chief ni president. President ni mfalme. Katika Biblia sisi hatuna president, tuna mfalme. Kwa hiyo huyu mfalme anasimama na mfalme. Maana Mikaeli ni jemedari mkuu. Mikaeli ndio mfalme kati ya malaika, ndio jemedari mkuu. Anasimama na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, kama Isaya alivyosema. Gabrieli ni kuhani mkuu, ndio maana aliandaa, alitabiri, akawatokea akina Zekaria, akina Miriamu kuwaambieni habari za kuzaliwa kwake mwana wa Mungu ambaye ni Mungu atavaa mwili, na huyo Mungu ni kuhani mkuu. Maandiko imesema waziwazi katika Warumi 8 ya kwamba Yeshua wa Nazareti ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Melkisedeki ni Mungu. Katika Ibrahimu anasema Melkisedeki hakuwa na baba, hakuwa na mama, hakuwa na kwao, hakuwa na ndugu. Ndio maana Biblia pia inasema Mungu hana baba, Mungu hana mama, Mungu hana ndugu. Haleluya. Yaani alikuwa kuhani mkuu mfano wa Mungu. Na pia Biblia yenyewe inasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo zina merge together. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mikaeli husimama upande wa Kristo Yeshua wa mataifa siku za mwisho na kanisa kwa ujumla. Na malaika Gabriel anasimama na kanisa la kwanza kwa ujumla. Mikaeli kanisa la mwisho. Sasa nataka kudhibitisha hapo pa malaika Mikaeli kusimama upande wa kanisa la mwisho. Maana hapa imesema na wakati huo. Wakati gani? Huu wakati tutaupata kwenye Ufunuo 10 mstari wa kwanza. Kuna siri ya Mungu ambayo itatimia nyakati za mwisho. Siri ya Mungu siku za mwisho.
Na hiyo siri wanadamu hawajapata kuijua, lakini hiyo siri ipo pamoja nao. Na hiyo siri ndio kubwa, ukiijua unaingia mbinguni, usipoijua hautauona uzima wa milele. Haleluya, glory. Sikiliza, ndio mjue kwa nini akina Yohana na akina watu wote wa Israeli ambao Mikaeli aliwatokezea, alificha sura zake, sura yake na umbile lake na kila kitu kwa utukufu wa nuru kama la jua. Maana yeye ni malaika wa asili ya Kiafrika, ana rangi kama ya Waafrika. Ndio maana alijificha kwa utukufu, lakini Gabrieli alijifunua kwao kwa sababu yeye ana rangi kama yao. Haleluya, Isa. Haleluya, glory. Sikiliza hapa, inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Ufunuo 10:1. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu, upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Haleluya. Malaika ni nani? Malaika kwenye Biblia ni mjumbe. Yaani Biblia inaweza tafsirika kama ulivyoisoma kijuujuu, tafsiri ya juujuu hii ambayo haikupeleki mbinguni, lakini iko tu kwa ajili ya maisha yako duniani. Lakini kuna Biblia ya rohoni. Rohoni ni ukisoma mahali, maana venye nimesoma hivi, mwenye dhambi akisoma ataelewa hivyo, ataelewa venye nimeelewa. Lakini kuna Biblia utafsiri wa watakatifu. Utafsiri wa watakatifu ni utafsiri wa rohoni. Rohoni ni wapi? Ni akili iliyo juu ya akili za wanadamu, ni utendaji ulio juu ya utendaji wa wanadamu, ni fahamu iliyo juu ya fahamu za wanadamu. Sikiliza. Kisha nikaona malaika. Malaika ni nani? Malaika ni mjumbe. An angel is a messenger, inamaanisha mjumbe. Ukiona Biblia imetumia mahali malaika rohoni, inamaanisha mjumbe. Aya, kisha nikaona mjumbe mwingine mwenye nguvu. Sikiliza. Kisha nikaona hapa inasimamia kwanza malaika Mikaeli. Mikaeli nimekuambia anatumika na nani? Na mwana wa Adamu. Sasa kwenye tafsiri ya kimwili, tafsiri ya akili zetu hizi tunamtafsiri ni Mikaeli. Lakini kuna tafsiri ya pili, ndiyo ya kwanza ni sahihi, ni malaika Mikaeli aliyeficha umbile lake. Lakini tafsiri ya pili ni mwana wa Adamu ambaye yupo pamoja na huyo malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli ndio kama mlinzi wake. Ndio kama mlinzi wake. Ndio mwana, jiulize kwa nini Mafarisayo waliokota mawe muda wote mwana wa Adamu alihubiri na hakuna mwenye alimtupia hata moja. Maana Gabrieli alikuwa ndio mlinzi wake. Gabrieli ndio mlinzi wake. Ndio maana alifanya kitu anachotaka, hata akiamua akavua mkanda akawapiga, hawezi kumfanya kitu. Mitume wanamwambia Herode anatafuta kukuua, anamwambia mwambie huyo mbweha niko hapa. Ni mitume wanamwambia wanatafuta kukuua, na anasema sikukuu imekaribia, twende Yerusalemu. Maana alikuwa na mlinzi ambaye ni Gabrieli. Wa mataifa ana mlinzi, malaika wa asili ya Kiafrika ambaye ni Mikaeli. Ndio maana sikiliza hapa, maana ya kwanza ya kifungu ya Ufunuo mlango wa 10 mstari wa kwanza, kwa kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Umeona huyo malaika? Huyo ndio malaika Mikaeli. Lakini ukisikia tu Mikaeli, kuna mwana wa Adamu hapo, ni mlinzi wa Bwana aliyevaa mwili, Kristo wa mataifa. Sikiliza sasa hapa, mjumbe ni malaika katika roho, ndo messenger. An angel is a messenger. Sikiliza, kisha nikaona mjumbe mwingine mwenye nguvu. Nguvu ni nini? Roho Mtakatifu. Mjumbe mwingine mwenye Roho Mtakatifu, yaani utendaji wake ni Roho Mtakatifu aliyevaa mwili, akishuka kutoka mbinguni. Mwana wa Adamu alisema mimi nimetoka mbinguni, mimi ni chakula kitakatifu kilichotoka mbinguni.
Haleluya. Mimi sio wa ulimwengu huu. Ufalme wangu ungekuwa huu, mitume wangu angenipigania, lakini ufalme wangu ni wa ulimwengu mwingine, wa juu mbinguni. Kwa hiyo ameshuka kutoka mbinguni. Kitabu cha Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Neno alikuwa kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Neno alikuwa kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Si ni mbinguni ndio kwa Mungu? Yes. Maana anasema juu mbinguni ni kiti chake, chini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Kiti ni mahali mtu anakaa. Penye unakaa ni wapi? Ndio penye unaishi. Mtu akikuuliza, mwanangu Yakobo, huwa unakaa wapi? Utamwambia nakaa kijiji cha tatu pale mbele ukipita mji mwema. Si umeshamwambia? Na amekuuliza nini? Unakaa wapi? Kwa hiyo Biblia ikisema Mungu kiti chake, kumaanisha anakaa mbinguni ndio kwake. Roho yake tu duniani ni pa kukanyaga nyayo za miguu, inamaanisha mtu anakanyaga nyayo akitembea. Inamaanisha duniani huja kwa kutembea. Ndio maana tunaona wana wa Israeli pale kwenye mlima wanasema Mungu atakuja kututembelea kesho. Musa anawaambia fueni mavazi, Mungu atakuja kututembelea. Yaani manake Mungu atakuja kukanyaga nyayo kesho. Na pia haleluya dresai, pia siku ya Pentekoste tunaona Mungu anawatembelea mitume ndani ya lile jumba Yerusalemu. Kisha nikaona malaika amezungukwa, sikiliza, na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Sasa hii ya kwanza tu, miguu ni kama nguzo ya moto, ni mjumbe. Mjumbe ni nani? Nasema mimi nayasema mapenzi yake aliyenipeleka. Mjumbe ni mwana wa Adamu, ametumwa na ujumbe. Sikiliza, anasema yale tuliyoyaona na kuyasikia ndiyo tunayoyanena. Siyaneni mapenzi yangu, bali nayanena mapenzi yake aliyenipeleka. Yaani ni mjumbe wake yeye aliyenipeleka. Kama ile fumbo aliyesema nilituma watumishi wavune mavuno wakauawa, nikatuma wengine wakauawa, akatuma mwana wake wa pekee akauawa. Baba mwenyewe akakuja na atawaangamiza wakulima wote na ataweka wengine. Yaani inamaanisha dunia hii itaangamizwa na mwana wa Adamu wa pili. Baada ya kukuja mwana wa Adamu wa kwanza atauawa, mwana wa Adamu wa pili auawe, kisha dunia hii itaangamizwa yote, itakunjwa kama karatasi, na kila mtu atendaye dhambi, yoyote atendaye dhambi, sikiliza tu dhambi, haijalishi ni dhambi 200, ni dhambi moja. Yoyote atendaye dhambi na machukizo, yeye atatupwa katika ziwa la moto pamoja na dunia yake anayoishi. Maana ukiwa na matendo ya dunia, hakika ya kweli utatupwa mahali dunia itatupwa. Na ukiwa na matendo ya mbinguni, inamaanisha Mungu lazima akuevacuate, akutoe duniani akupeleke mbinguni, mahali ambapo matendo yako na watu wema kama wewe, wenye matendo ya adili na utakatifu, wenye rehema za Mungu kama wewe wanaishi. Yaani Mungu anapenda kama unafanana, matendo yako yanafanana na Stefano. Mungu anapenda uwe mwananchi pamoja na Stefano. Kama matendo yako yanafanana Paulo, Mungu anapenda sehemu atakakokuwa Paulo uwepo. Sasa nataka nirudie hapa. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Huyo ni Mikaeli. Alafu ya pili ndo hii. Malaika ni mjumbe. Tuende tu kwenye hii Ufunuo 1 sasa. Hii Ufunuo tu 1, tuone Kristo alikuwa anafanana aje. Tuone Ufunuo 1 ama 5. Tuone Kristo alikuwa anafanana aje. Haleluya. Yesu Masihi. Haleluya. Hebu sikiliza mahali ambapo Biblia inazungumzia pia kiti cha enzi. Ni katika Ufunuo wa Yohana 4 kuanzia 2. Nasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde, sikiliza hapa vizuri, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Kama umekizunguka, maanisha upindo wa mvua umezunguka kichwa chake. Nasikiliza hapa kwenye Ufunuo 10 nasema nini? Ufunuo 10 mlango wa kwanza nasema, kisha nikaona mjumbe mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua. Maandiko yanamsema Yohana alimuona mwana wa Adamu Yeshua wa Nazareti katika roho. Anasema macho yake yalikuwa kama miale ya moto na uso wake ulikuwa kama jua. Na pia hapa huyu malaika anaonekana kama huyo. Inamaanisha malaika yupo pamoja na mjumbe. Haleluya. Malaika yupo pamoja na mjumbe na miguu yake kama nguzo za moto. Miguu ni Injili. Kwa hiyo sasa hii Ufunuo 10 nimekueleza, nipo bado kwenye Danieli. Na kueleza malaika asimamaye upande wa Kristo wa mataifa, malaika asimamaye upande wa Kristo wa Wayahudi, ambaye pia ndio Kristo wa mataifa. Kristo wa mataifa ndio Kristo wa Wayahudi. Haleluya, glory masi. Sikiliza. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu. Tunaendelea katika huyo Ufunuo 10. Alikuwa na kitabu kidogo kimefunuliwa. Kitabu tunajua kinashika amri. Kitabu ni Injili. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mkono wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Haleluya. Mkono wa kuume mmoja juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zilitoa sauti zao. Kwa hiyo hapa kuna siri nitakuja kuifunza. Zile ngurumo saba ni mapigo saba ya siku za mwisho. Hayo mapigo saba yako kwenye Ufunuo 8 na Ufunuo 9. Hayo ni mapigo ambayo mwana wa Adamu atayatekeleza baada ya kuwaokoa. Akajua kundi fulani liko huku na kundi fulani aliko huku. Waliokataa kuamini, kila asiyejazwa na Roho Mtakatifu hajaamini. Sio kwamba ukisikiliza ndo umeamini. Kila asiyejazwa, kila mtu ambaye matendo yake hayabadiliki yakawa ni matakatifu, hana Roho, yeye hajaamini. Maana ishara hizi zitafuatana na waaminio. Ishara ya kwanza, waaminio wataanza kuacha dhambi. Waaminio watajitenga mbali na dhambi. Ishara ya pili, waaminio wataanza kunena kwa lugha. Lakini kama hayo mambo bado umeamini na dhambi za zamani zipo, hujaamini. Humwamini Mungu wako. Sikiliza, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Mguu mmoja wa kushoto huku na huku. Inamaanisha mguu mmoja wa kulia baharini na wa kushoto juu ya nchi. Na huyo ni malaika Mikaeli. Inamaanisha juu ya nchi na mwingine ukiwekwa baharini. Baharini ndo rohoni. Na rohoni, baharini ndo rohoni. Na hapa kumaanisha Mikaeli ni roho inayotumika juu ya nchi nyakati za mwisho. Ndio maana umesikia malaika Mikaeli atasimama upande wa watu wangu siku hizo za mwisho. Na unasikia mguu mmoja baharini. Tunajua uwezi kanyaga mguu mmoja baharini, ni kitu kilicho juu ya akili za wanadamu. Ukiona amekanyaga mguu mmoja baharini, na pia tendo hilo linafanana na lile la Yeshua wa Nazareti kutembea juu ya maji, juu ya bahari. Inamaanisha mguu mmoja ulikuwa umesimamia upande wa Yeshua wa Nazareti ambaye ni makuhani makuu, alafu mguu mmoja juu ya nchi ni Kristo mwana wa Adamu nyakati za mwisho. Tuendelee kitabu hiki, utaona kikikuambia hii ni siri itakayotukia kwanza nyakati za mwisho kabla dunia ikamilike. Hizo ngurumo saba zilitoa sauti Yohana, sikiliza, zikatoa sauti zao. Ngurumo saba, sauti saba. Tunajua ngurumo ni kama parapanda. Hii ngurumo ikitoa sauti huwa inatoa na maana yake. Hiyo sauti ni maneno na ni ujumbe. Kwa hiyo huo ujumbe ulikuwa ujumbe saba. Nasikiliza. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika.
Nami nikasikia, sikiliza hapa kimakini. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Yatie muhuri ina maana yatie muhuri, lakini usiandike. Hii ni Ufunuo 10. Yaani Yohana alikuwa ameshaandika kwenye Ufunuo 8 na Ufunuo 9. Kwenye Ufunuo 10 Mungu anamwambia usiandike, tia muhuri. Tia muhuri inamaanisha yaamini na uyasadiki maneno hayo, lakini usiyaandike, maana tayari ameonyeshwa hayo mapigo yote. Ndo hiyo ndo para hiyo naitwaje? Tarumbeta ndo hizi ngurumo saba. Na ngurumo saba kwenye Ufunuo utasikia tarumbeta ya kwanza ikalia, nikamwona malaika akishuka na hivi na hivi na hivi. Nikamwona malaika akishuka na hivi na hivi na hivi. Yaani inamaanisha tayari ndo hizi ngurumo saba, ndo yale mapigo saba. Pigo la mwisho litakuwa dunia wakati mwana wa Adamu anaenda, lazima mapigo yawe saba kisha unyakuo utokee. Lakini haya mapigo yatawapata watu ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Hata we unaenda kanisani lakini huna Roho Mtakatifu. Maji yakigeuka kuwa damu, pia wewe utakufa kwa kiu, utahangaika na kuteseka kwa kiu. Lakini kama una Roho Mtakatifu ndo mtaona ishara na maajabu ya Mungu aliye hai. Kama una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza na matendo. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo na bahari na vitu vyote, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Yaani akainua mkono wa kuume. Wa kuume una maana gani? Wa kuume tunajua ni Yeshua wa Nazareth. Huo mkono wa kuume inamaanisha akainua na akaapa kwa yeye aliyetukuzwa, yule mwana wa Adamu. Akaapa, maana huyo mbinguni ndio Mungu. Akaapa kwa huo mkono. Mbona hakuapa kwa mkono wa kushoto? Maana mkono wa kushoto ni Mungu aliyevua utukufu wake, bado hajarudi katika utukufu wake. Na akivua utukufu wake anakuwa mjumbe kama wajumbe wengine, anakuwa nabii kama manabii wengine. Ndio maana yule mwanamke Msamaria akasema, naona kwamba u nabii. Ndio maana Biblia inamuita Yeshua wa Nazareti nabii mkubwa, maana amekuwa mjumbe wake mwenyewe. Amekuwa mjumbe wake mwenyewe, hajatumwa. Yeye anatuma, lakini anajituma. Aliyemtuma anakaa ndani yake. Ndio maana akasema mimi na Baba tu moja. Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba. Yaani Baba aliyemtuma ako ndani yake, na akiwa ndani yake ni Baba anenaye. Kazi ninazozitenda sio mimi nazitenda, bali Baba anazitenda ndani yangu. Haleluya. Sikiliza sasa hapa, nimetaka hapa saba, maana hiki kitabu tutakipitia siku nyingine, ni kirefu. Ufunuo 10:7 inasema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Baragumu ya saba ndo mwisho wa dunia. Lakini kabla ya kupiga hiyo baragumu ndo sasa unyakuo utokee, tukusanyike mbele za Bwana. Nini kitatokea hapo? Sikiliza, ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Hapo ndiyo siri ya Mungu ambayo manabii waliinena kabisa, sikunena waziwazi katika nchi ya giza. Ole wa nje ya uvuma wa bawa iliyoko mbali. Nabii mwingine ni kamba nikaona hao manabii wawili wakitenda ishara na maajabu juu ya nchi. Nikaona mizeituni miwili. Sasa hiyo siri ndio inatimia ya kutumwa kwa Kristo wa pili katika ulimwengu kabla ile baragumu ya mwisho ya saba kulia. Ikilia hiyo baragumu ya saba, unyakuo unatokea. Bas, sasa dunia inaingia katika ziki kuu. Hapo ndo nimetaka kukuonyesha hiyo siri. Alafu Ufunuo 11 sasa ndo inakuja na hiyo sasa kutimia kwa siri inatimiaje.
Ufunuo 11 inaonyesha siri itakavyo ama inavyotimia. Lakini Ufunuo 10 inawaambia tu siri ya Mungu itatimia siku za mwisho, kabla ule mwisho, kabla ile baragumu iliye tukusanyike mbele zake. Kuna siri ya Mungu. Mungu akisema siri ambayo manabii walihubiri, manabii walitabiri. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nakueleza tu malaika na wasimamao akina Gabrieli. Tunaendelea na kitabu cha Danieli. Nasema wakati huo kutakuwako wana wa watu wako, na kutakuwako na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwa hapo taifa hata wakati huo huo. Taabu ni gani? Kuna taabu ya nyakati zile, alafu kuna dhiki kuu na dhiki ya nyakati zile. Taabu ni dhiki. Dhiki kuu ndio maana Biblia inasema hakujawahi kuwepo na dhiki kama hiyo. Kuna dhiki ya nyakati zile, ndio nyakati kanisa litateseka likiwa tu bado duniani, kwa sababu ni either utii sheria za yule muovu shetani ndani ya serikali ama utii sheria za Mungu. Ni wewe mwenyewe kuchagua. Na kuna taabu zitakazofuatana na hapo. Haleluya. Maana maandiko yanasema na taabu ya nyakati zile. Pia mwanamke ni nani? Ufunuo 12 nasema mwanamke yule, kanisa la siku za mwisho, yule mwanamke alikuwa na mimba. Huyu mimba ndio mwana wa Adamu. Alafu alikuwa na nyota 12. Nyota 12 ni mitume 12. Haleluya. Lakini hii mimba, huyu mwanamke, hii mimba ni mwana wa Adamu, amevikwa jua hii mimba. Na huyu mwanamke alikuwa nini? Alikuwa anaumwa kwa utungu. Na mwanamke ni nani? Ni kanisa. Kwa hiyo kanisa likiumwa linamaanisha nini? Ndio dhiki ya wakati huo, taabu ya wakati huo, taabu ya wakati huo. Haleluya. Alafu tunaendelea, lilipoanza kuwapo taifa huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hii taabu ni gani? Nataka mtu uende usome Ufunuo 8 na Ufunuo 9. Lolote usilolielewa unaweza kuniuliza. Hiyo ndio taabu inayozungumzwa hapa. Hiyo Ufunuo ndio taabu kabisa. Na hiyo taabu italetwa na mwana wa Adamu, Kristo wa mataifa. Lazima Mungu adhihirishe ya kwamba alizifanya mbingu na nchi. Na hiyo taabu ndio maandiko anasema yule mnyama pembe yake moja ilitiwa jeraha, na ndio Marekani atakakokuwa Kristo nyakati zake kabla hajatiwa kwenye mikono ya wanyang'anyi, atakuwa akiamuru dunia kuhangaika akiwa Marekani, na dunia yote kutakuwa na mapigo, maji yatageuka kuwa damu, kutakuweko na nyota kwa jina la Pakanga itaanguka kwenye maji, maji yatageuka kuwa sumu, yatawaua watu wengi. Yaani watu watakao kufa ni mapepo katika fomu za binadamu, wale alien na watu walioasi ufalme wa Mungu wamevaa miili, na pia kutakuwa na wanadamu waliotiwa chapa, yani wenye dhambi kamili wasioweza kutubu. Mungu anajua moyo wa mtu. Mtu asiyeweza kutubu Mungu atamuua nyakati hizo, kudhihirisha kwamba ni Mungu. Utasema Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema. Angalia wana wa Israeli, wewe ulikuwa na neema kualiko. Wamepita katikati ya bahari, waliuawa 24,000 kwa sababu ya dhambi. Sasa unasema ni wa rehema. Kwani huyo Mungu hakuwa na rehema nyakati zile? Ndio kwako ako na rehema kwa dhambi. Maana uko tayari kutenda dhambi, lakini unasema Mungu ni wa rehema. Mungu mgani huyo? Mungu anaambia Musa, waambie wawachinje, chukueni panga, chinjeni hao watu. Alafu unasema Mungu wa rehema. Mbona hakumrehemu Farao? Farao hakuwa anajua Mungu. Mbona hakumrehemu Farao? Mbona hakumrehemu? Ndiye amefika kwako, una dhambi, lakini Mungu ni wa rehema, hatanikumbuka. Hata kukumbuka na kuambia Mungu atakuua vibaya sana. Mungu anataka yeye aisikiaye sauti yangu. Maandiko iko wazi. Yeye na itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii, ndipo mema yatakujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hizo baraka zote ni ukiisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii. Lakini maandiko pia yapo equal. Usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii, ndipo laana hizi zitakujilia. Mungu anasema atakupiga paka kwa kifua kikuu, na atakupiga kwa magonjwa yote, hata mengine hayajaandikwa, ndo ukimwi, kansa, kisukari atawaletea.
Utakapokosa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea hapa, inasema hayo ndio mapigo, wataokolewa. Wakati mapigo yanapiga dunia, kuna watu wataokolewa. Kuokolewa ni nini? Kuokolewa amesema wataokolewa kila, sikiliza sasa hapa kimakini sana, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Yaani kwenye njia nyepesi uweze kuelewa, kila mmoja atakayeonekana amejazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko anasema wataokolewa watu wako, kila mmoja wao aliyeandikwa, watu watakaokuwa upande wa Mikaeli. Mikaeli ni nani? Ni malaika mlinzi wa mwana wa Adamu wa siku za mwisho. Gabrieli ni malaika mlinzi wa mwana wa Adamu wa kanisa la kwanza. Ndio maana katika kanisa la kwanza Gabrieli ametokeza tokeza mara nyingi, wala sio Mikaeli. Lakini kanisa la mwisho akatajwa si Gabrieli tena, bali akatajwa Mikaeli, jemedari mkuu. Jemedari mkuu aiteteaye imani. Siku za mwisho imani inataka kuuawa na shetani. Shetani hapo tayari kuwafanya watu mamilionea, kuwapa utajiri wa kila aina, lakini akunyime ufalme wa mbinguni. Na wengine wenu mnaompima Mungu kutumia mali na nini, ndio mnapotea. Ndio Mungu huwapatia watu mali tena sana kuliko shetani, lakini sio mali ambayo wewe unajichukulia. Ukianza kuona kwenye wokovu na tamaa ya mali, mali zinamfuatanga mtu. Tena Mungu anampa mtu mali, mtu ambaye amejua huyu mtu ni mali hii atatumia kwa wema, mali hii itakuwa kwa wema wa wengine. Lakini ukiwa na tamaa ya mali, wewe sio mwana wa mbinguni, ni mwana wa jehanamu. Lile andiko limesema ni matajiri itakuwa ni ngumu kuingia, linatimia kwako, maana wewe ni tajiri wa dhambi. Hata kama umefanikiwa kwenye njia ipi, Mungu hana sehemu kwako. Lakini mtu wa Mungu ni mtu ambaye hata akiwa na mali hazipo rohoni mwake. Haleluya. Na pia jambo jingine dunia ijue, sio kwamba umaskini ndo uokovu. Ndio hivyo. Sio kwamba Mungu ni Mungu wa maskini. Maandiko yanasema heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Sio heri maskini wa mwili, wa roho. Wewe ni wa mwili, ufalme wa mbinguni hakuna. Tajiri wa rohoni ni nani? Ni mtu aliyejaa wema wa rohoni. Maskini wa rohoni, maskini wa roho ni mtu ambaye hana mali lakini amemwishia Mungu wake kimakini. Ufalme ni wao. Tajiri akiwa na mali na hana Mungu ni bure, ni maskini. Ndio maana Mungu akasema mnadhani ni matajiri lakini ni maskini. Lakini tajiri akiwa na Mungu ni sawasawa na maskini wa rohoni. Yeye anatimiza andiko la maskini wa rohoni. Dhambi ziko rohoni, dhambi hazionekani. Ukiwa maskini wa rohoni inamaanisha ni maskini wa matendo ya dunia, ni maskini wa vitu vya dunia, ni maskini wa matendo, tabia za dunia, lakini ni tajiri wa tabia za mbinguni. Haleluya. Lakini anasema hapa watakaoona jina lao limeandikwa. Msimpime Mungu kutumia vitu vya dunia. Mungu anapimwa kutumia Roho Mtakatifu, matendo matakatifu, neema na utakatifu peke yake. Maandiko yanasema kwamba watakaoona wameandikwa. Kuandikwa ni nini? Utakayeonekana umesafishwa kwa neno, kisha ukafanyiwa nini? Ukasafishwa kwa neno, kisha ukajazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa umeandikwa. Maana kabla Roho Mtakatifu atoke mbinguni aingie ndani yako, inamaanisha mbinguni umeshajulikana, umeandikwa jina lako. Kitabu cha mwana kondoo. Yaani unapoifuata Biblia sana, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo ambayo ni Biblia. Yaani wale ambao majina yao ndo matendo yao. Jina lako ni matendo. Si unaonanga mtu akiwa malaya tunamuita malaya, lakini ni kwa sababu ya matendo yake ya umalaya. Mtu akiwa kwamba ni muongo tunamuita muongo kwa sababu ya matendo yake ya kudanganya. Kwa hiyo matendo ya mtu ndo jina lake. Mtu akiwa kikaragozi tutamuita kikaragozi kwa sababu ya utendaji wake wa ukaragozi.
Mtu akiwa ni mwenye roho chafu tutamuita mtu muovu kwa sababu ya matendo yake, ndo jina. Kwa hiyo kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile, yaani atakayeonekana matendo yake yanafanana na Biblia. Nilikuambia matendo yako kufanana na Biblia lazima uoshwe kwanza kwa neno takatifu, ubatizwe kwa maji katika neno, maji katika neno, sio maji mengi, maji katika neno, kisha ujazwe na Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndio maana ukiomba utakuwa li se lele mola riri mesea holy masia glory die ribrisite alidresa moli grasai ladrise. Yaani unaona Mungu sio kwamba anakuombea msamaha wa dhambi, anahuisha Biblia, anafanya maandiko yazae matendo ndani ya wokovu wako. Ndio maana lazima mchakato wa wokovu ukiishi Biblia ndo umeandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo. Ukifutwa ni wakati ulikuwa unaifuata Biblia na ukaacha. Kwa hiyo umefutwa, hukumbukwi tena, mahali ya jehanamu. Maandiko amesema atakayeandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, sio kitabu cha mhubiri, sio kitabu cha dhehebu fulani, sio kitabu cha nini, ni kitabu cha mwana kondoo na ni Biblia. Atakayeonekana anafanana na Biblia hataondolewa juu ya uso wa nchi. Biblia ni nani? Ni mwana wa Adamu. Ndio maana kila wakati nawasisitizia ya kwamba kila mtu anifanane mimi ataingia katika ufalme wangu. Maana najua ukinifanana mimi, sehemu yako ni uzima wa milele. Mungu atakuwa sehemu ya maisha yako kila wakati. Maana mimi ni Biblia. Fanana Biblia, fanana Biblia, tenda kama Biblia, ongea kama Biblia, kila kitu iwe Biblia. Maandiko anasema Petro hata alipojaribu kumkana, Petro alipojaribu kumkana, walisema Petro unaongea hata kama yeye tu, hata kutembea kwako. Ina maana kutembea kwa Petro ungempata kwenye sehemu za utaratibu wa Kristo, kwenye sehemu ambazo Kristo anahusika, kwenye sehemu ambazo maisha haya ni ya utakatifu. Lakini ungempata Petro kwenye maeneo ya dhambi, maana kutembea kwake ni kwa Kristo, hata kuongea kwake. Haleluya! Ndio maana lazima umfanane. Nasema tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine aibu na kudharauliwa milele, na walio na hekima wengine aibu na kudharauliwa milele. Yaani watu unaodhani wameingia mbinguni, ndipo siku ya hukumu. Hii taabu inaanza kabla ya kanisa kwenda, hiyo mapigo, kisha kanisa linaenda. Yaani kudhibitisha tu, kwa sababu ndio maana mahubiri yangu na ya rekodi yatabaki YouTube vizazi na vizazi. Miaka miaka inayokuja watakuwa watu waliokuwa wakipinga, watakuwa wakikuja kuangalia, ndo huyu tumemwona amepaa, unyakuo umetokea. Hiyo ndo uokovu wa dhiki kuu. Haleluya. Sasa baada ya hiyo taabu, na tunaingia sasa taabu kuu, dhiki kuu. Dhiki ya nyakati zile itazaa dhiki kuu. Asikiliza tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi watapata aibu na kudharauliwa. Mungu atamdharau anayemdharau. Mungu atamwaibisha yule mwenye dhambi. Aibu maana utaonekana uko uchi, utaonekana msherati na mzinzi. Siku ile ya Bwana kutakuwa na giza kubwa, kutakuwa na giza, kutakuwa na silent, inaitwaje? Kutakuwa na utulivu, majina yakisomwa na Bwana wa majeshi, fulani fulani, na unaonekana ulihubiri mitandaoni, ukishuhudia ulivyookoka na kujazwa, ukinena nena kwa vilugha, lakini matendo yalimkana Kristo. Matendo yako yafanani na Biblia. Ndipo siku hiyo utafanyika aibu na kudharauliwa na Mungu. Mungu anataka matendo. Mungu hataki kuonekana kwamba ndiye anaishi ndani yako. Mungu anataka kukuokoa wewe peke yako. Basi nyakati zimeisha, muda umeisha, Mungu anataka roho ya mwanadamu one by one. Sio kwamba leo umeambiwa unyakuo umefika, kesho unakimbia mitaani, unakimbia kuhubiri. Kama mimi, kama baba wa kiroho wenu, mimi ningeulizwa, wewe uende uhubiri ama uwe muumini? Muumini kwanza, hata hiyo sentensi haiishi. Ikisema tu ama, nasema muumini. Kwa sababu mnahubiri uongo, ndio maana mnaona wepesi wa injili. Lakini injili ya kweli ni kujilipua. Injili ya kweli ni wale wana wa kujitoa mhanga. Yaani kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Injili ya kweli, ningekimbilia uwasha mbio sana. Yaani kuelekeza tu watu, kaa hapa upokee neno, kaa hapa upokee neno. Singefanya mambo mengine. Manake ni nini? I know what I'm saying. Kwa hiyo relax, be holy. Achana na mambo mengi, achana na vitina, achana na uongo, achana na marafiki wengi, achana na mambo mengi. Kuwa mtakatifu, jiheshimu, relax, tulia. Ukipata nafasi ya kuinjilisha, okoa roho ya mwenzako, muda umeisha. Lakini usipopata, keep quiet, furahia uokovu wako. Uokovu sio utumwa. Uokovu ni kuondolewa katika utumwa. Na maana uokovu una uhuru wa kutenda mambo yote isipokuwa dhambi za dunia, isipokuwa mambo ya dhambi. Uokovu sio kujitia chini ya sheria. Paulo aliwaambia waishio chini ya sheria ni wenye dhambi. Uokovu ni uhuru, lakini uhuru wa utakatifu. Ndio maana unaona watu, msile chakula, msile chakula hiki, ni vya mapepo. Ni vya mapepo vitu gani? Maandiko yamesema chakula kikipokelewa kwa moyo wa shukrani. Kwa hiyo hiyo ni wokovu chini ya sheria. Na nina uhakika waumini wa hawa wahubiri wanakula hiyo chakula kisiri. Ndio maana makanisa mitandaoni ni uzinzi tu. Hakuna kitu hapa, ni upumbavu tu. Naendelea na maandiko matakatifu. Inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Nyota ni nani? Nasema zile nyota saba ni malaika saba. Nyota ni malaika. Kwa hiyo wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama malaika milele na milele. Ndio maana nakwambia ukipata Mungu amekupa nafasi ya kumhubiria, kumuinjilishia mtu, injilisha. Kama hajakupa, usiinjilishe, usibishane na mtu. Biblia inasema msibishane na waovu. Kwa hiyo usipingane na mtu, oh, imeandikwa, nenda kwenye mwachane. Hukumu yake ni Mungu ajuaye. Mungu ameamua kuokoa roho yangu. Nikaona ni vizuri nimwambie ndugu yangu habari za amani ya moyo wangu nilizozipata kwa Bwana, ili ikiwezekana Bwana wa mbingu na nchi amuokoe ndugu yangu. Ndugu yangu akaanza kupingana, nyamaza, achana naye, usibishane na mtu. Akisema kwamba we ni mwongo, we umechanganyikiwa, mwachane. Mwachane tu. Wachana na dhambi izidi kuwala wenye dhambi. Maandiko yamesema na mchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo mtakatifu asijichafue kwa kung'ang'ana na wenye dhambi. Injili ni roho. Hiyo roho huingia ndani ya watu. Nilikwambia uokovu, kuna watu wameokoka na hawana roho ya uokovu. Roho ya uokovu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa wewe uokovu ni kila siku. Kwa hiyo kama huna hiyo roho ya uokovu ndani yako, kila siku huwezi ukaokoka. Utaokoka leo kwa sababu leo utakuwa makini na mtafuta Bwana. Kesho utaona kidogo umefifia. Kwa hiyo uokovu wako unakufa ukienda tu. Kesho kutwa unafifia. Yaani utakuwa unaingia na moto ndani ya uokovu na unaanza kufifia, kufifia kwa sababu huna ile roho ya uokovu. Ilikuwa inafaa ukiingia na huo moto ndani ya uokovu kukuwe na mhubiri Mhubiri akusaidie ile roho ya uokovu ambayo ni Roho Mtakatifu wa mbinguni akae ndani yako, atakusaidia ku maintain zile nguvu za kwanza, wito wa kwanza, matendo ya kwanza. Ndio maana Biblia inalalamika sana, angalieni ulipoangukia, rudi katika, umepoteza ule upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Mungu anajua mtu ampendaye anazitenda amri zake. Mwana wa Adamu akasema, yeye anipendaye anazitenda, yeye anipendaye atazishika amri zangu na kuzitenda. Mungu analalamika kwenye kitabu cha Ufunuo, umeuacha upendo wa kwanza. Inamaanisha hautendi amri zangu ulivyokuwa ukizitenda, maana uliingia na moto ule, moto wa kuvutwa na Baba ndani ya wokovu, moto wa kuvutwa na Roho Mtakatifu ndani ya wokovu, na ukapata mhubiri wako amelala, mhubiri wako anakula mafungu na sadaka, akishuka vitambi na akikosa kuwajua wana wa Mungu wanataka nini, akakosa kukupa maji unywe ile kiu ipoe, akakosa kukupa chakula ule ili ile njaa ipoe, ukaanza kufia ndani ya kanisa. Ndio maana kanisani watu wengi wamekufa, maana Roho Mtakatifu alipowavuta kwake, mkapata mbwa mwitu ndo wanaoliongoza kanisa. Mbwa mwitu ndo wale wazee wa kanisa. Mbwa mwitu ndo mahubiri, ndo manabii wa siku hizi, ndo mitume waongo, ndo wainjilisti wako humu. Kwa hiyo ile njaa uliokuja nayo kutembea safari ndefu ukivutwa na Mungu, na ile kiu ukifika hapa unapata hakuna chakula, hakuna maji, unaanza kufa kufa polepole. Ndio maana umeingia na moto ndani ya wokovu. Unapata wale ambao wako ndani ya kanisa hawamwangalii Mungu kwa picha ambayo wewe unamwangalia. Yaani unaingia kanisani na unaonekana uko serious sana kuliko walio ndani. Maana walio ndani wamekufa, waliingia kama wewe, wakakosa maji ya uzima, rigarabasika, wakakosa chakula, wakaanza kukufa siku baada ya siku, wanafifia wanafifia, kisha wakakufa katika roho. Maandiko anasema ingawa wanatembea wakiwa hai, lakini wamesha kufa. Mili ndiyo iliyo hai, roho zimekufa katika mauti ya pili, ziwa la moto wa milele. Ndio maana makanisa, yani Mungu ajali na kwenda kanisani. Mungu anataka matendo. Hiyo kanisa yako iko mbinguni. Of course kuna watu wanapenda kanisa kumliko Mungu. Shauri yako. Kuna watu wanasikiliza mhubiri kumliko Mungu. Shauri yako, enda umuulize mke wa huyo mhubiri. Angeweza kusema ukweli, mungejua wahubiri wenu waongo wote. Waongo wote. Kwa sababu ingekuwa ni ukweli, wangekuwa wameokoa mioyo ya watu. Watu wanajisitiri tu ndani, pia nje, nje na pia ndani. Msifanye wokovu uonekane ni kama mavazi. Mavazi ni sehemu ndogo ya wokovu. Huwezi niambia ati kukula chakula ni kunawa mikono. Ukinawa mikono unanawa ndo ule chakula. Lakini ninyi mnafanya ati ukinawa mikono umeshiba, umeshakula. Ati pia kunawa ni sehemu ya kula chakula. Ni sehemu ya kula chakula, lakini sio sehemu ya maana. Maandiko yanasema mwana wa Adamu alianza kukula bila kunawa mikono. Ulimsikia ako na typhoid? Hapana. Sisemi kwamba ni kwamba uende kukula bila kunawa mikono. Lazima mtu anawe mikono. Mungu anapenda watu wasafi. Haleluya. Mungu anapenda watu walio orderly. Mungu anapenda watu wanaojipenda. Ukijipenda hutatenda dhambi. Ukijipenda utajisitiri. Lakini msijifanye mtu akishajisitiri ameokoka. Ndani ameoza. Ndani ni muongo. Msitiri ndani, kisha nje itajisitiri yenyewe. Maana ukimsitiri ndani, mavazi ya ndani hutokeza nje. Ndio maana mwana wa Adamu akasema taa haiwezi ikafichwa chini ya kitanda. Taa na nuru huwa inakaa mlimani na ikaonekana. Ina maana hii nuru haifichwi chini ya kitanda. Maana yake nini? Akiwa na matendo mema ndani hawezi akaficha. Lazima nje itatokeza tu, mtajua huyu ni mtakatifu. Lakini nyinyi mnang'ang'ana kujisitiri. Mtu akivaa kujisitiri mnasema ameokoka. Hakuna.
Waislamu wanajisitiri sana kuliko anafunika mpaka anabaki na macho peke yake. Hiyo ndio kujisitiri ya Waislamu. Kwa hiyo Muislamu ameokoka. Lazima Mafarisayo msafishe kikombe ndani kisha nje. Hata kuosha vyombo ni tendo la kibinadamu, lakini mnaona vyombo huanza kuoshwa ndani kisha nje. Kikombe huoshwaga ndani kisha wakaosha nje. Akina mama wanajua kikombe unaosha ndani kisha nje. Ndio pia moyo wa mwanadamu unaoshwa ndani kisha nje. Wacheni kuosha nje. Ukiosha nje, ukiosha ndani, nje ndio uende ndani, itamaanisha pia nje tena utarudia nje. Yaani umeharibu wokovu. Apewe sifa Mwokozi. Nimeeleza sentensi kidogo, ila na rekodi video ya pili tukapate wokovu wa kweli. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Tendeni yale li lai lai. Asante sana. Bwana anasema nimalizie hapo, mpate kubarikiwa.